Mambo ni aje mtazamaji wangu wa Masi Media, asanteni wote mlio subscribe. Kama bado hamja subscribe, hebu gusa hayo maandishi yaliyoandikwa subscribe, halafu bonyeza hiyo kengele ili twende sawa bana. Mjini kumekuwa kuna kapo nyingi sana ambazo zimekuwa zinakuja na kupotea, lakini kuna nyingine zinakuwa zinaendelea milele daima. Kuna kapo ambayo imeibuka siku hizi za karibuni, imekuwa kivutio kwa watu wengi sana, na hii ni kutokana na watu aina waliokuwepo kwenye hiyo kapu wamekuwa ni watu mashuhuri sana. Mwingine ni mwanamitandao na mwingine ni mtu wa sanaa, hususan sanaa ya uchekeshaji bwana. Mchekeshaji ambaye anatokea kwenye jukwaa la Cheka Tu Ndaro ametangaza mahusiano yake mapya kutoka na Tunda Cappuccino. Hii bana imekuwa kapu ambayo imetrend kwanza, watu hawakuitegemea. Unajua Tunda ni mtu fulani hivi ambaye watu walikuwa wanamchukulia anatoka na watu wa kishua fulani hivi, kwa sababu hata ukifuatilia story ya mahusiano yake kidogo utapata picha kwamba alianza na kina Young Dee. Kwa hiyo Young Dee ukimwangalia ni mtu fulani hivi wa kishuashua fulani hivi, alafu baadaye akaja kwa Whozu ambaye alibahatika kupata naye mtoto, umeona bana, Lola. Kwa hiyo Tunda ni mama Lola na Whozu ni baba Lola, lakini pia alipotoka kwa Whozu sasa ndo akaenda kwa yule mwimba singeli Meja Kunta. Kwa hiyo watu wakasema bwana, inakuwaje tena sasa ametoka kwa Meja yupo kwa Ndaro. Sasa hii Ndaro ndo kapo ambayo imestua kidogo, akasema oh, kumbe Ndaro naye yumo. Lakini kwa sababu Ndaro anaipresenti haya mahusiano kwenye njia kama ya komedi fulani hivi, kwa sababu alisema bana, hayo mnayoyasikia kwenye mitandao ya kijamii ni kweli, na sasa mimi na Tunda tupo katika mahusiano ya kimapenzi, lakini amekuwa ana caption fulani hivi za comedy fulani hivi bana, mimi nimechagua wali, anasema nimechagua wali nyama vitani. Kwa hiyo kwa sababu maneno yamekuwa mengi, bana, hapo utaishiwa, hapo hutojenga, hapo utafirisika, na maneno yamekuwa mengi sana kuhusiana na yeye kuwa kwenye mahusiano na Tunda, lakini amesema ni bora sasa niwe nile nyama vitani kuliko kula huo ugali kwenye amani. Yeye kidogo hajauelewa bana. Kwa hiyo hiyo ndo kapo ambayo ina trendi sana kwa sasa ya Ndaro na Tunda, wenyewe wanajiita Tundaro. Wetu wamesema tuwape tu muda, mwezi mmoja, miezi miwili, wanaweza wakamwagana, lakini hatutegemei hilo kwa sababu wamesema wanatarajia kufunga ndoa. Tunda na Ndaro wanatarajia kufunga ndoa, kwa hiyo tusitegemee kama wataweza kuachana. Kwa nini watu wanaitabilia negative hii ndoa ambayo inatarajiwa kuja hizi siku za karibuni, au haya mahusiano ya Ndaro pamoja na Tunda? Kwa nini kila mtu anasema hawatofika mbali, hawatofika mbali? Sababu hasa ni nini? Hebu shusha komenti yako hapo kwenye ukurasa wetu huu wa Masi Media, lakini cha msingi usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata update zetu. Thank you.